Simba wamepata ushindi. Ila mchungaji, kabla ya mchezo jana ulimsikia Julio? Interview yake ulisikia?
Yani ile
Sasa tuzungumzie mchezo kama ulisikia.
mchezo yeye alitamba kwamba mechi anashinda, si ndio hivyo? Lakini sasa kilichotokea leo ni vitu viwili tofauti. Simba, hizi ndio dalili za Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwanza tuna timu ya kuchukua ubingwa. Unajua unaweza kulalamika kwamba nataka kuchukua ubingwa, lakini timu ya kuchukua ubingwa unayo? Simba ana timu ya kuchukua ubingwa. Kwa mara ya kwanza leo tokea ligi ianze, Mashujaa anafungwa nyumbani kwake. Tena kufungwa goli moja, anafungwa goli tatu. Na leo isingekuwa tatu, kwa sababu Kibabage kakosa goli la wazi. Leo tungeweza kushinda kuanzia goli 5 mpaka 4. Kwa hiyo kilichotokea leo ni salamu tosha kuambia Yanga Afrika, Simba amerudi katika viwango vyake, Simba karudi katika ufalme wake. Na Simba bado ni bingwa wa NBC. Mimi nilisema hii mechi 8 zilikuwa zimebaki 10, watu wakaona mwehu. Sasa hivi wanaanza kunielewa kidogo kidogo. Mimi naona kila mtu Mungu ampa cha kwake. Nishawaambia Simba ni bingwa. Watu wakawa nielewi. Bingwa wa mavi, bingwa ndio bingwa wa NBC. Na Simba anaenda kuchukua makombe yote. Amechukua kombe la Muungano, akitoka hapa anachukua kombe la NBC, anachukua pamoja na FA. Yote makombe ya Simba anachukua mwaka huu. Na mbaya zaidi au kitu ambacho kinatushangaza, inaishangaza dunia na inashangaza Afrika na inashangaza Watanzania, Chama alikotokea sio katokea wapi?
Chama?
Chama alikotokea. Kwa sababu sasa hivi hata kama anatafuta, haiwezekani wewe mechi tatu mfululizo unakuwa mchezaji bora.
Kuna watu wanasema kwamba anatafuta mkataba mpya.
Haiwezekani mechi tatu mfululizo unafunga magoli ya ajabu. Leo ukiangalia ile kona alilofunga, kafunga kona kipindi cha kina Kichuya, mara ya mwisho ndio Simba kafunga goli kama lile.
Mchungaji, Chama anazidi kufunga magoli ambayo
Magoli ya ajabu, haiwezekani kona kama ile goli likaingia kwa dunia ya leo. Moja kwa moja likaingia. Anatukumbusha zamani. Bado kuna kombe, kuna goli linasimuliwa huko duniani. CNN wanalisimulia, BBC wanalisimulia, Sky News wanalisimulia. Wote wanasimulia goli lililofungwa hapo. Tena mbaya zaidi kamfunga mtani wake. Mbaya zaidi kafungwa Yanga. Diarra akanyosha mkono hivyo akasema asante. Kama uliangalia vizuri ile goli lililofungwa. Alilofungwa na Chama. Hajatoka hapo kaenda KMC tena. Kaja akafunga goli la maajabu tena. Alitoa, akajumlisha, akazidisha, akaja akatoa, akaja akafunga goli. Ilikuwa kweje? Alimkadiria kipa. Kipa kama anakuja hakupiga, akastua akapiga, akaenda kushangilia kama mpira hujaingia kwenye wavu. Ni hesabu hizo za Chama. Leo hii tena anakuja kutufunga goli la maajabu, goli la kona. Mimi sikisemi goli la pili, goli la kona. Kwa hiyo kila mechi sasa hivi Chama anafunga magoli ya ajabu. Maana yake ni nini? Simba imeimarika kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu. Yanga mpaka midai kama anajitumua kwamba ni bingwa, Yanga sio bingwa wa NBC, katangulia tu. Umeelewa? Yanga hawana timu ya kuchukua NBC mwaka huu. Yanga wana timu ya kubebwa na marefa. Mfano, goli la jana la Okelo, ile ni offside ya wazi kabisa. Lakini nashangaa refa alinyamaza likawa goli. Maana yake ni nini? Yanga mwaka huu wanabebwa kwa ukubwa wao, lakini Yanga hawana timu kuanzia mbele mpaka mwisho. Ndio maana Diarra akishajua sasa hivi nafungwa anaamua kuondoka. Anazira, anatoka, anaingia mwingine, anakula cha kutosha. Ndio anaambia mwaka huu Simba asipochukua ubingwa itakuwa ni maajabu ya mwaka. Yanga ana mechi tatu ambazo huyu wa jana hakuwa kwenye mahesabu yetu. Ile akatusaidia kwenye mahesabu hakuwepo.
Mahesabu alikuwa
Mahesabu yetu ilikuwa ni TRA, mahesabu yetu ilikuwa ni pamoja
Azam
na Azam. Sasa jana akajipendekeza katufungia. Sasa hii inakuwa kwamba umekuja kwenye ulingo wakati ulikuwa hauko kwenye mahesabu.
kwamba amewasurprise.
Kakuja kwenye mahesabu kwa sababu watu tunaotegemea ni wawili. Yeye kaja kufanya nini?
Wewe una uwezo wa kustahimili mechi zote kuzishinda ambazo
Bosi, umeona hii? Hii ndio mechi ngumu katika mechi zote Simba ilizocheza. Hii mechi ya leo Kigoma ndio mechi ilikuwa ngumu. Na Yanga leo walikuwa wanasubiria hii mechi toe sare. Na bahati nzuri au bahati mbaya kwamba leo hata kwenye TV hakukaa. Wanasikia eti ngapi huko, unaambiwa goli la pili. Ngapi huko goli la tatu. Wanakuambia Simba hii imeshindikana. Hii ndio Simba kina Libasse. Simba ambayo ina Libasse, Simba ambayo ina Eura, Simba ambayo ina Chama ambayo kazaliwa upya.
Aura.
Chama ni mpya kwa sasa hivi. Yaani Chama ni mpya, sio yule unayemjua zamani. Hii ndio Simba Sports Club ambayo mwaka huu inaenda kuchukua makombe yote. Kwa kuanzia tumeanzia na Zanzibar. Alafu umejisaulisha. Unajua Yanga mwaka kafungwa na Simba.
Tuanzie hapo mchungaji.
Ngoja kwanza usiende kwenye swali yako.
Okay, sawa.
Mimi nataka kueleza kwa hiyo Yanga mwaka huu kafungwa.
Sawa. Sawa, tuanzie hapo.
Au unakumbuka kwamba Yanga kafungwa?
Tuanzie hapo kwa Young Africans kufungwa.
Tunakuja unajua Yanga kafungwa.
Najua.
Tumetoa sare, tumemfunga Yanga kama umejisaulisha na nakumbusheni. Tukaja tukatoa sare nyingine. Na hiyo sare nyingine ni sare ambayo mpaka leo tunasema ina utata. Nyumba iliyotokea imetokea ni nyumba la maajabu. Na kwenye nyumba ile inawezekana kuna vitu walitumia. Kwa nini waje na nguvu kiasi kile kipindi cha pili? Kwa hiyo kuna vitu vya kujiuliza.
Mchungaji
Leo sitaki kuuliza maswali mengi. Leo natiririka tu kwa sababu naona nyie wanataka kunitoa kwenye njia. Hii ndio Simba alikuwa nawaambieni. Simba ya miaka 4 iliyopita ndio Simba imerudi. Ambao wewe unaamua leo acheze nani? Acheze Maema? Unaamua mwenyewe. Leo acheze Libasse? Leo acheze Ura?
acheze Bibak.
Unaamua. Leo Chama acheze? Leo umeona hata Drog sasa hivi yuko jukwani. Lakini bwana mdogo yule mwenyewe unafurahi. Anachukua zile anashusha anatoa pasi. Simba mwaka huu Kibabage yule umeona hafai, sasa hivi ndo anatoa Nishai.
Ni Simba ambayo mwenyewe unaamua nani aanze. Itafikia hatua mwalimu atakuwa anarusha taulo, atakaye daka aanze. Sasa fanya nini?
Kwa maana hiyo ubora ndo unaozungumza.
Ubora yani sasa hivi imefikia hatua mwalimu mwenyewe anaamua sasa aanze nani. Wewe umeona yule dogo, umeona kumuona Simba yule?
Nani
Mimi jina lenyewe linasumbua, anaita Modestus.
ile center
Wewe umekuona yule? Au umekuona Mbegu? Zote vifaa vya mwalimu. Huyu mwalimu, wewe wape historia huyu mwalimu. Huyu mwalimu alitoka Starbucks ya Stellenbosch, umeona?
Stellenbosch ya South Africa.
Ya South Africa. Yeye ni mtu ambaye alipaisha Stellenbosch bila kuwa na wachezaji wenye nguvu. Sio umeelewa? Mkatuona akataka kutuzuia hapo kwenda robo finali, nusu finali. Sio unakumbuka? Simba wana jicho. Miaka yote Simba waga na majicho. Huyu kocha huyu kaanza kuizoea ligi. Ligi kwake ilikuwa ngeni. Ni sawa sawa, tulia basi wote zako unakimbia sana. Ni sawa sawa unavyomwona Maema. Maema alivyokuja mlimuona legelege kwa sababu ligi ilikuwa hajaizoea. Sio umeelewa? Diroko alivyoingia yeye aliingia kwenye mfumo moja kwa moja. Sasa hivi anacheza dakika 90. Kama Chama unavyoona anacheza dakika 90. Hii ndio Simba nawaambieni. Yoyote aliyeko benchi na anayecheza ni Simba anaamua nani acheze leo, leo nani abaki kwenye benchi. Hii ndio Simba ambayo tunapata raha. Sasa hivi tunapata raha, watu wa Yanga sasa hivi wanajificha. Haya, karibu kwa swali lako.
Pamoja na ushindi ambao mmeupata, alionekana kocha bado ana tamaa ya mafanikio. Na mlitafuta kocha katili ambaye anaweza kuwapa ubingwa msimu huu.
Mbona swali lako bwana Noel, lakini siku hizi maswali si huna siku hizi. Huu nimekupa historia yake. Timu ya kawaida alikuwa anafanya mambo makubwa. Leo hii kaja Tanzania kapewa vifaa. Ndio hivi unavyoviona. Nakwambia hivi, alikuwa ni mgeni wa ligi wakati anakuja. Kazoea ligi, uone watu wanavyodhalilika sasa hivi. Wewe umekuona Yanga mpaka dakika 10 Yanga kafunga goli mbili. Mpaka dakika 10 na Yanga kafa mbili.
Kwenye dabi.
Maana yake tukutane FA mpaka half time Yanga kafa 4.
Unamuona Simba akiwa bingwa msimu huu?
Si umeelewa? Kwa hesabu hizi. Alafu kuna watu wanataka kumfananisha Okello na Chama. Yaani wanafananisha mbingu na ardhi, vitu viwili tofauti kabisa. Chama anafanya vitu vya peke yake. Chama anafanya vitu ambavyo kwa nchi hii hajawahi kuvifanya. Utafikiri labda ni mchezaji mgeni ndo amekuja leo. Kumbe alikuwepo toka siku nyingi. Kwa hiyo Chama, kitendo cha kumwacha Yanga kumwacha Chama, hawakujua kwamba mwisho wa siku atakuwa kunya lulu. Yanga wamemwacha Chama ambaye sasa hivi ana struggle, wamemwacha Kibabage sasa hivi ana struggle. Ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa ndani ya Yanga, lakini Yanga kuona thamani yao. Upande wa Simba wanakuja kutuongezea thamani, ndio hii unaiona kwamba Simba ubingwa ule, bingwa ule, na inawezekana Yanga akapoteza hata mechi mbili. Inawezekana Simba akatangaza ubingwa na mechi moja mbele. Yeah.
Kupoteza kwa alama ambazo Yanga Africans amepoteza jana, sasa hivi mna gap la alama 2.